Ushauri wangu kwa vijana ambao umri wangu kama mimi, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wakifikisha umri kama huyo wanakuwa wanakata tamaa. Kwa hiyo.
Kila siku huwa na washauri kitu kimoja, kwa kusema kwamba Qur'ani ni kwa ajili ya watu kuswalisha, wala Qur'ani ni kwa ajili ya wazee.
Ndio.
Hapana, Qur'ani ni ya kila Muislamu, anafaa kuisoma kuyajua maneno ya Mola wake.
Vijana bado uko wadogo, hifadhini Qur'ani, mtaona faida yake, yani tangu dunia mpaka akhera. Sawa, mtaona faida yake. Leo wanakuwa wanaona faida ya hii Qur'ani. Ni mfano tu katika huyu msabaka ambaye tumetoka hapa, wa kwanza amechukua 700,000.
Kwa kweli kuna maendeleo mazuri na picha nzuri, yaonekana kwamba walimu zao katika madrasa wanafanya kazi kubwa sana. Ni tuzidi kuwapongeza tu wale walimu ambao wanawafunza.
Shazungumza walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'ani tumekusa kuisha kuirahisisha kwa kuhifadhi. Je, yuko yule ambaye amekumbuka kuweza kuhifadhi Qur'ani?
Kipi mwalimu wako anakufanyizia mpaka ufikie kujihifadhi juzu kama hizo, isitoshe uko mtoto mdogo?
Ananifundisha vizuri, naelewa.
Alafu baadaye anasoma juu darsa, anarejelea zile darsa ambazo aliweza kusoma mu wiki iliyopita, anazileta kwa pamoja. Alafu baadaye tena anakuja na mrajaa.
Mtu ambaye anayehifadhi Qur'ani sio kusema kwamba anajuia maisha, lakini kinyume chake tunaweza kusema kwamba wanajitengenezea maisha.
Ndio.
Hawa ambao tunasema leo huenda ni kusoma Kizungu.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa An Nusra TV. Kabisa tumefika ndani ya ukumbi kama tulivyokuahidini ya kwamba tutakuja kufuatilia utoaji wa zawadi kwa vijana ambao walioshiriki musabaka sawa na mnavyoona Nadwatul Alamiyatu Lishababi Lislamia Vision 2030 Kingdom of Saudi Arabia, kama kisa walivyoandaa wakasema kwamba siku ya leo Jumamosi ndiyo itakuwa siku ya kutoa zawadi kwa vijana wao waliofika katika mashindano na wakashiriki. Na sisi An Nusra TV tumekuja ili tukuletee harakati zitakavyokwenda, ufuatilie mpenzi mtazamaji, wale watakaotoka wa kwanza na bahasha zao na shahada zao, wote watakaokwenda wanapewa zawadi mbalimbali. Na baada ya hapo mwisho kabisa itakapokuwa imemalizika harakati, tutakutafutia baadhi ya watu ambao tutaweza kuzungumza nao, tusikie harakati wanaizungumzia nini, wanasemaje. Mimi hapa nikiwa pamoja na mwenzangu Abdul Samad tutakuletea mazungumzo mbalimbali ya watu ambao walikuwa hapa kwenye musabaka na wakashuhudia yale yaliyotokea. Kwa hivyo usikosi kuendelea kufuatilia. Muda punde tu ndo tunaingia sasa katika utoaji wa zawadi na mashehe zetu ambao muda punde atakuwa ameingia kwenye nafasi yao. Unaona viti vimeshaandaliwa na tayari kila kitu kiko sawa, bango hiyo lau haiko hapa, na vijana kabisa wanasubiriwa waweze kufika ili kujaza ukumbi huyu. Haya katika muda mchache mtaweza kuyafuata insha Allah. Endelea kuwa nasi na usisahau kushare habari kama hizi ziwafikie na wengineo waone utukufu na ubora wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani. Na kuaga nikikwambia bado tuko pamoja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wa An Nusra TV. Bila shaka tuko hapa katika maeneo kama haya ambayo muda mchache zawadi zimetolewa kwa vijana ambao wameweza kupitia kuna musabaka na kuweza kuingia katika mashindano kama haya, zawadi zilivyokuwa mmeweza kushuhudia. Lakini hapa kuna jopo ambalo ni mashehe wakubwa wakubwa wamekaa hapa, angalau kidogo tungeweza kuzungumza nao ili tuwaulize hali halisi hapa ilivyokuwa. Nadhani tutazungumza na wote insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, kwa majina mnatambulika kama
Naitwa Saifu Jumaine,
Sefu Jumanne,
jina maarufu Mufti Sefu. Naam.
kwa jina maarufu Mufti Sefu. Huyu ni mufti ambaye tunataka kuzungumza naye, Mufti Sefu. Naam, hapa kulikuwa nini siku ya leo?
Leo ilikuwa ni siku mahususan ya kuwapa zawadi wale ambao walioshiriki katika mashindano ya kuisoma Qur'ani tukufu.
Na nyinyi mmekuja kama wenye kutoa zawadi au?
Sisi ndio ambao tuliandaa mambo haya ya kuweza katika shirika letu ndio liliandaa masuala mazima ya kuweza kufanya hii mashindishano ya Qur'an tukufu.
Ndio. Na mnaonaje vijana sawa na viwango vyao na usomaji wao, kuna maendeleo kiasi fulani?
Kwa kweli kuna maendeleo mazuri na picha nzuri, yaonekana kwamba walimu zao katika madrasa wanafanya kazi kubwa sana. Ni tuzidi kuwapongeza tu wale walimu ambao wanawafunza Qur'ani na tajwid sana sana, wanajitahidi sana inshallah.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba miongoni mwao kulikuwa watoto wadogo. Je, pesa, kumpa mtoto mdogo zawadi ya pesa ili asome Qur'ani, sijui kwamba ili mnalichukuliaje? Kwa sababu kuna watu wanasema labda pengine huyu anakuja kufanya musabaka, lengo lake ahifadhi Qur'ani kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, bali ashiriki ili apate pesa. Sijui ili unalizungumziaje?
Naweza kuzungumzia kwamba usimjaji mtu katika nafsi yake, kwa kuwa kile kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yake huwezi ukijua. Kila mtu anayefanya anajua kile anachokifanya, lakini sisi tunapokuwa tumeandaa hivyo hatuandai kwa sababu eti ya kuwapa pesa wazipende pesa. Hapana, tunawapa hivyo pesa kwa sababu waweze kuzidisha jitihada za kuweza kuhifadhi, ile inawapa motisha katika masuala mazima ya kuweza kuisoma Qur'ani. Pale atakapokuwa amepata zawadi alafu akanunua kitu, atasema kwamba hichi kitu nimekipata kwa sababu nilisoma Qur'ani vizuri na nikaweza kulipata zawadi hii, na hii itakuwa ni ukumbusho kwangu hata kwa watoto zangu maisha ya baadaye inshallah.
Vijana ambao mmewachukua wakashiriki, walikuwepo vijana kutoka hapa hapa Bujumbura au mlichanga na mikoa mingine ya nchi?
Tulichanga na mikoa mingine tofauti, kwa sababu tukitumia tu hapa hapa Bujumbura tutakuwa tujatenda haki, lakini tumejitahidi kuchukua hata mpaka Rumonge kwetu tumefika.
Ndiyo.
Naam.
Masha Allah, kwa kweli wapenzi wa Nusra TV mnasikia kwamba wamefika mpaka Rumonge, wamefika mpaka Ngozi kuwatafuta vijana ambao watashiriki katika mashindano kama haya ambayo ni ya kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu tulikuwa tunazungumza naye ni Mufti Sefu. Mimi namshukuru sana kaka yangu Mufti Sefu kwa kuweza kunipa majibu ya maswali yangu na nakushukuru Sheikh.
Afwan, na mimi pia nashukuru kuniuliza maswali mazuri kama hayo inshallah. Naam.
Asante sana. Naona kidogo na umri unakuwa kuwa inshallah.
Tunazidi kuendelea na wale ambao walioshiriki musabaka. Ustadhi, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Said Adam.
Mashaallah, uliweza kufanya juzu ngapi?
Mimi ni mshiriki katika kundi la juzu 15.
Mashaallah, alhamdulillah, na pia tunaona umepata zawadi. Allah akulipe kila la kheri. Asa ustadhi, kipi unaweza kuwashauri vijana wenzako ambao huenda mnacheza nao, mko nao pamoja kila mahali, afu wala hawataki hata kuhifadhi Qur'ani?
Naam. Kila siku huwa nawashauri kitu kimoja kwa kusema kwamba Qur'ani ni kwa ajili ya watu kuswalisha, wala Qur'ani ni kwa ajili ya wazee.
Ndio.
Hapana, Qur'ani ni ya kila Muislamu, anafaa kuisoma kuyajua maneno ya Mola wake. Naam.
Naam, nafikiri kwa maneno mafupi matamu ambayo ustadhi aliyetupa Saidu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina kwa wale wanaotufuata labda kujitambulisha ili waweze kufahamu.
Kwa jina langu rasmi naitwa Chiza Juma, lakini naitwa Ustaz Maalim Juma.
Naam, yani ni Jumapili kama ambavyo mmeweza kusikia. Shekhe, na wewe ni muhusika wa ndani kabisa katika maandalizi ya mashindano haya.
Naam, mimi ni muhusika katika maandalizi haya ambayo tukishirikiana na kiongozi wetu Abdalla Kabanga. Naam, kwa jina ya association kiitwa Ghamibu.
Na katika association yenu hiyo ulivyoisema, je, mnashughulika na masuala ya misabaka tu au kuna mambo mengine ambayo mnayatekeleza ya kikheri?
Naam, zipo harakati nyingi tunafanya yale ambayo ya dini tukishiriki, na alhamdulillah yote tunayafanya na tukawa tunakamilisha kama kawaida. Na punde tu baadaye, baada ya musabaka hapa kuna baadaye tutawapokea watoto mayatima kama zawadi zao kuweza kuwazawadia. Na tunaandaa baada ya saa 7. Leo tuko kwenye ukumbi mpaka kwenye saa 9 hapa inshallah.
Masha Allah, bimaana harakati zitaendelea kabisa hapa kama mnavyosikia. Baada ya harakati ya musabaka kutakuwepo na ugawaji wa zawadi kwa watoto mayatima. Sheikh, labda nikuulize swali kidogo la kiundani sana.
Uwezo ambao mnautumia katika maandalizi kama haya, ni nyinyi mnajisopa au kuna watu fulani wadhamini ambao wanakusukumeni kwa nguvu zao hivyo, na nyinyi pia mnatumia juhudi zenu ili kufikia mambo kama haya mazuri?
Naam, alhamdulillah, wakati tulipoanza ilikuwa ni sisi wenyewe tunajisopa, lakini kupitia katika harakati ya leo tumejaliwa kupata watu ambao ni wadhamini kutoka Saudia, wameweza kutuzawadia kidogo ili tuweze kuwazawadia watu hicho ambacho walichokuwa wamekifanya siku ya leo inshallah.
Kama ratiba yetu, tunazidi kuhoji wale ambao walioshiriki musabaka. Mama, kwa jina unaitwa nani?
Uwimana Saidati.
Wima na Saidati, uliweza kushiriki juzu ngapi?
15.
Mashaallah tabarakallah. Mbona uko mtoto afu pengine labda una miaka mingapi kwanza?
11.
Mashaallah, yani una miaka 11 ukashiriki juzu 15. Uliweza kupata nafasi ya ngapi?
Wa kwanza.
Mashaallah tabarakallah. Ana miaka 11 katoka wa kwanza kafanya juzu 15. Vipi, ushauri gani unaweza kushauri wale ambao wana umri wako wewe afu hawataki kusoma Qur'an?
Na washauri wapende kusoma Qur'ani.
Ndio.
Cha kwanza naombea walioweza kufanyia msabaka, Allah awape kila la kheri
Ndio. Allahumma amin.
na awape pepo ya Firdaus.
Allahumma amin ya rabbil alamin.
Na pili naombea mwalimu wangu alionifadhisha Qur'ani, na naombea wazazi wangu walionileta kusoma Qur'ani.
Ndio. Mashaallah wallah.
Allah, kwa kweli ni mambo ambayo tunasema yako vizuri, yanapendeza sawa na jinsi mnavyoendelea kusikia harakati kama hizi za mashindano ya Qur'ani kwa vijana wetu, hususani mabinti na vijana wa wanamume. Maalim Juma, je, baada ya mwaka huu au katika kiwango mlichokichukua katika mwaka huu, na imani kwamba mlichukua watu wamekuwa na mushafu mzima na mkawachukua labda ambao wako chini ya hapo, katika miaka ijayo mnafikiria kupanua musabaka au mnafikiria kupanga ratiba kivipi?
Naam. Kwa kweli tunashukuru kama Mungu atatujalia kufika huko mbele. Tunataka tuandae msabaka mkubwa sana. Tusifanyie tena kwenye sale, tuikae kwenye ukumbi mkubwa, mashekhe wetu tukishirikiana nao kama shekhe wetu Sheikh Abdulaziz Abdallah, ili aweze kupanua, tufanyie basi ngalao isiyo kwenye ukumbi, tuingie kwenye stade, kila mtu atizame na ashiriki inshallah.
Na pia vile vile tunaona nchi nyingi zinaweka misabaka kwenye viwanja vya mpira na watu wanashiriki kutoka mbalimbali. Je, mna matarajio kuita watu kutoka nchi jirani?
Naam, inshallah hicho kikifanyika tutawaita watu inshallah. Kama gesi Tanzania watu wanawaita Warundi kwenda, na sisi tutawaita Tanzania, tutaita Kenya, Kongo, Rwanda, sehemu ambayo walikuwa karibu na sisi, ili tuweze kuonesha umuhimu na mapenzi zaidi kupitia ndani ya kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, kaswali ka mwisho Sheikh, kidogo ka kuchangamsha. Kuna watu wanasema kwamba kizungu na dini hauwezi ukavipeleka pamoja. Bi maana ukiingia kwenye kuhifadhi Qur'ani masomo ya kizungu itabidi uache. Ili unalizungumziaje Sheikh?
Na ndio maana Waarabu wanasema wazni kabla al-fi'l. Unapotaka kuzungumza kwanza unawaza, unafikiria ni nini. Mimi ambao unaniona niko hapa nimesoma Kizungu na nimesoma Qur'an. Zote faini nazifanyia kazi zote. Hawa ambao wamezungumza, mtu ambaye ataingia kwenye Kizungu Qur'an itamshinda, ama akiingia kwenye Qur'an Kizungu itamshinda, basi hao wanasema uongo, kwa sababu zote ni ilmu na zote zinapatikana ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Naam kabisa, huyu unamsikia ni Maalim Juma anatuwekea wazi kabisa kwamba kijana wewe usileti dharura kwamba dini na kizungu siwezi kuvipeleka pamoja, nitashindwa. Hapa wanakufahamisha kwamba dini na kizungu vyote unaweza ukavisoma na ukafikia kwenye hatua nzuri kabisa bila tatizo hata moja. Mimi nakushukuru sana Maalim Juma na Allah akubariki kabisa.
Allahumma amina. Na mimi nakushukuru ndugu yangu mtangazaji kwa kuweza kunisogelea na kuuliza maswali nikajalia kuyajibu inshallah.
Asante sana, na pia vile vile tunakukaribisha kuweza kujiunga na Nusra TV kwa kubonyeza pale kwenye subscribe ili uendelee kuwa unapata vipindi vyetu inshallah, na wale wanaoendelea kutufuata pia vile vile.
Inshallah, inshallah.
Kwa kifupi mumsikize mwenyewe. Ustadhi, tukumbushe jina unaitwa?
Kwa jina naitwa Yusuf Abdul Majid.
Naam, kwa jina anaitwa Yusuf Abdul Majid. Uliweza kushiriki juzu ngapi ya Sheikh?
Mimi ni mshiriki wa juzu 30.
Mashaallah.
Kama gisi mnavyomsikia kijana wetu anaitwa Yusuf Abdul Majid ameweza kushiriki juzu 30. Unaweza miaka umri wako ni miaka mingapi Sheikh?
Umri wangu nina umri wa miaka 20.
Na umri wa miaka 20. Sheikh, ustadhi wetu kahifadhi juzu 30 na ana umri wa miaka 20. Na ustadhi, kipi unaweza ukawashauri vijana wenzako ambao wana miaka hiyo alafu wala hawataki hata kusoma Qur'ani?
Ushauri wangu kwa vijana ambao umri wangu kama mimi, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wakifikisha umri kama huyo wanakuwa wanakata tamaa. Kwa hiyo nafikiri mfano mzuri ni mfano wangu mimi ambao mmeniona hapa nimekuja kushiriki katika mashindano haya ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msikate tamaa na rehema za Allah. Allah huwa anamuinua yule ambaye anaonesha juhudi ya kusoma na jitihada pia. Kwa hiyo nafikiri mfano mzuri ni mfano wetu sisi ambao tumekuja kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo inshallah mjitahidi, msikate tamaa, mjaribu kufika na nyie muone huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawarahisishia na nyie mkafika katika level yetu ambayo sisi tumefikia.
Kwa jina unaitwa nani mama?
Saudia Sudi.
Unaitwa Saudia Sudi. Ulishiriki musabaka juzu ngapi?
Juzu 15.
Mashaallah. Na umri una umri wa miaka mingapi?
12.
Ana umri wa miaka 12 kashiriki juzu 15. Tabarakallah. Uliweza? Ulibahatika kupata zawadi?
Hapana.
Naam, sio mbaya. Kipi mwalimu wako anakufanyizia mpaka ufikie kujihifadhi juzu kama hizo isitoshe uko mtoto mdogo?
Ananifundisha vizuri, naelewa. Nasoma vizuri, naelewa na nahifadhi vizuri, ndo naweza kufanya hivyo na naweza.
Mashaallah, tabarakallah. Na vipi wale watu ambao unawapa ushauri gani? Yule ambaye anayeshinda musabaka anashindwa, unampa ushauri gani? Kafanya musabaka alafu kashindwa.
Nampa ushauri tu awe anarejea tu sana, ayasome sana ili asiwezi kushindwa tena.
Ndio. Ndio. Mashaallah, tabarakallah. Nafikiri kwa kifupi tuliweza kumsikia Saudia Sudi kwa maneno machache ambayo aliyoongea yenye faida kubwa. Tunamuomba Allah akujalie uweze kuhitimisha Qur'ani nzima. Hii ni fursa kubwa sana. Bila shaka wewe ni mwalimu.
Naam mwalimu.
Kwa jina unaitwa
Ismi Isa Taha.
Isa Taha ndio jina lako. Afu kwa jina maarufu unaitwa
Nizigimana.
Nizigi.
Nizigimana.
Na Mustafa, tumeona vijana wako hapo wamepata zawadi ya Qur'an. Kwanza Allah kulipe kila la kheri kwa kuwa umefanya juhudi mpaka wao wafikie kuweza.
Allahumma amin.
Pia miongoni mwa wanafunzi wako tulibahatika kuona wanafunzi watoto watoto. Je, strategy gani ambayo unayoitumia mpaka wafikie kuhifadhi Qur'an na ni watoto wadogo?
Cha kwanza ni kuwa na nia nzuri mwalimu, au na msimamo mzuri wa ikhlas. Cha kwanza ndio hicho. Afu cha pili ni kila ni mwalimu kujihimiza na kumhifadhisha mtoto kwa kumsomesha mara, mara kwa mara, kumrudilia sana darsa yake.
Ile wanaitwa ndo muraja.
Ndio darsa, kuhifadhi ni darsa hiyo. Alafu baadaye anasoma juu darsa, anarejelea zile darsa ambazo aliweza kusoma mu wiki iliyopita, anazileta kwa pamoja. Alafu baadaye tena anakuja na murajaa kio. Hivyo vipengele vitatu ndio vinaeneza Qur'an. Ukishakuwa navyo hivyo muraja juu darsa darsa, mara nyingi mwanafunzi anaendelea vizuri.
Na mashallah, nafikiri ustadhi wetu mko mnamsikia kwa makini. Aya ya Sheikh, vipi kuhusikana na wale wanafunzi ambao hawakubahatika kupata zawadi? We kama mwalimu utawaambia maneno gani?
Mara nyingi kuna wanafunzi ambao wanaweza kushiriki musabaka lakini wasibahatike kuweza wote. Cha kwanza ndawapa pole, afu cha pili ndawahimiza sana na wenyewe wafanye bidii kwa utaka mwaka mwingine Tukibahatika kupata msabaka mwingine na wenyewe waweze kuingia mwa kuweza msabaka huu.
Ndio. Mashallah. Na je, vipi mtu kushindwa musabaka, manake hajui au labda kuna kitu fulani?
Kushindwa msabaka mara nyingi sio kusema hawajui, wanakuwa wanajua, lakini kwa sababu watu ambao wanakuwa wanasimamia msabaka mara nyingi wanachagua wachache bora ambao wanakuwa wamejitahidi sana kusoma. Hao ndio maana wengine wanakuwa wanakosa hiyo bahati ya kuweza, kwa sababu mara nyingi wanachagua wadogo sana wa kusoma vizuri sana.
Mashallah, Allah akulipe kila la kheri Ustadhi Taha. Tunamwomba Allah akujalie uzidi kuhifadhisha vijana wengi ili Burundi kesho keshi yake tuwe na mahafidh mengi sana, wengi sana insha Allah.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Naitwa Sheikh Abdul Aziz Ramadhani Abdallah.
Aitwa Sheikh Abdul Aziz Ramadan Abdallah. Kama gisi mnavyomuona hapa, wengi wenu nyinyi mnamfahamu. Huyu ndo muallimu miongoni mwa maalim ambao walianza kusomesha hapa Qur'ani Burundi miaka iliyopita hadi leo Sheikh anazidi kutupa fawaid. Hasa ustadhi, maswali madogo ambayo tuliotaka tukuulize ili uweze kutuwekea wazi zaidi. Vipi strategy gani mnayoitumia nyinyi ili vijana wafikie kuhifadhi Qur'an?
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qur'ani tukufu ni nyepesi kuhifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala kisha zungumza, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'ani tumekusa kuisha kuirahisisha kwa kuhifadhi. Je, yuko yule ambaye amekumbuka kuweza kuhifadhi Qur'ani? Qur'ani ni nyepesi. Kubwa tu ni wewe kuwa na nia. Ukiwa na nia halafu unapewa, ziko njia tofauti, njia tofauti, pita hii njia, pita hii njia, pita hii njia, utafikia kuhifadhi na hifadhi yako itakuwa nzuri. Kwa hiyo wanachuoni wetu wametundia vitabu mbalimbali ambazo zinatuonesha hizo njia mbalimbali. Sasa wakati mwanafunzi anaposomeshwa ndio tunakuwa tunamweleza pita hii njia, ukiona kwamba hii njia kwako inakuwa nzito, tunakugeuzia njia nyingine, pita katika hii njia. Ukiona hii inakuwa nzito, mpaka njia zote, mpaka insha Allah unakuta Qur'ani yote inakuwa nyepesi. Kuhifadhi ni vyepesi, lakini ugumu wake unakuja kwenye muraja. Kwenye muraja hapa ndio panakuja uzito, hapo ndio tunakuwa na wanafunzi sasa tunakaa nao kuwapa njia mbalimbali, kwa sababu kuna zile aya ambazo zinafanana, unaikuta hii aya na hii inafanana, hii aya iko kwenye hii sura, hii aya iko kwenye hii sura. Tofauti inaweza kuwa ni herufi. Kuna mfano wa aya wama utitum min shay'i na ingine fama utitum min shay'i. Sasa hali kama hiyo, hii ni wa, hii ni fa, lakini aya ni hizo hizo. Sasa vipi utazitofautisha? Hii ni ya sura fulani, hii ni ya sura fulani? Ni wakati tunakaa chini mwanafunzi tunakuelekeza, na insha Allahu unaikuta Qur'ani inakuja nyepesi katika kuhifadhi.
Naam, kama gisi mnavyomsikia ustadhi, wallahi anatoa maelekezo mazuri sana na anatubashiria kwa ya kwamba Qur'ani ni nyepesi sana. Alafu ustadhi, kuna kitu ambacho leo kinatendeka mtaani, wallahi ni kibaya sana. Sasa nyinyi kama nyinyi ndio tunaokuwa tunaomba ili mtufafanulie vizuri. Kuna wale watu ambao wanaona wewe ukihifadhi Qur'ani kama vile pengine umejiuia maisha. Vipi hichi kitu?
Wallahi ni watu wao muono wao si mzuri.
Naam.
Muono sio mzuri. Mtu ambaye anayehifadhi Qur'ani sio kusema kwamba anajuia maisha, lakini kinyume chake tunaweza kusema kwamba wanajitengenezea maisha.
Ndio.
Hawa ambao tunasema leo huenda ni kusoma kizungu, ni wangapi ambao wamesoma kizungu na madigrii na hawana kazi?
Naam.
Wako wengi, sawa. Lakini huyu ambaye amehifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia njia tofauti. Haya tulikuwa tukiwaeleza vijana bado uko wadogo, hifadhini Qur'ani mtaona faida yake, yani tangu dunia mpaka akhera. Sawa, mtaona faida yake. Leo wanakuwa wanaona faida ya hii Qur'ani. Ni mfano tu katika huyu msabaka ambaye tumetoka hapa, wa kwanza amechukua 700,000.
Mashaallah, mashaallah.
Sawa, amechukua 700,000 kwa kuhifadhi Qur'ani. Leo Ikiwa kwamba atakwenda hayo masomo yake ya kizungu, kusema kwamba afanye mashindano fulani apate hizi 700,000, vigumu, hawezi kupata. Unaona kwamba ni njia ya maisha, njia ya maisha. Kwa hiyo Qur'ani inamfungulia mtu mambo mbalimbali, maisha ya dunia pia ya akhera. Na
Naam, wallahi ustadhi, tunashukuru sana. Tushukuru sana. Bali swali lingine ambalo tunaweza tukapenda kukuuliza leo, alhamdulillah tunaona mlitoa 700,000 kwa yule ambaye kumshindi wa Qur'ani nzima. Yapi matarajio yenu nyinyi mnako miaka ijayo?
unaona kama shirika ile ambalo tumesimamia msabaka ni mara ya kwanza wanaanza.
Ndio.
Wafadhili wanatakaka kwanza ripoti ya mambo gisi yalivyokwenda.
Ndio.
Mambo yamekwenda vizuri, anawaambia sasa mnataka nini? Hapo anawaambia kwa mwaka huu tufanyieni hivi. Kwa hiyo matarajio ni zaidi ya haya ambayo yamekuja leo, kwa sababu ni mara ya kwanza, wanaweza wakapata zaidi ya haya ambayo wamepata kwa siku ya leo.
Mashaallah. Nafikiri hiyo ndio ile Waarabu wanasema mustakbal, au nimekosea ustadhi?
Na kweli kweli.
La, ustadhi wangu kwa faida ambazo alizozitupa, faida nzuri sana, na tunazidi kukumbusha wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu wapate kufanya subscribe na washare, maana hii ni TV yetu sisi, na ili tuzidi kupata fawaid nyingi. Hayo stafi, tunashukuru kwa faida ndogo ambazo ulizozitupa zenye manufaa makubwa.
Inshallah nami pia nashukuru.
Naam, lipe neno ambalo unaweza ukazidishia ili tumalize.
Kile ambacho nitazidishia ni kwa kweli ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, vyombo hivi ambavyo vinashughulikia Uislamu Mwenyezi Mungu avihuishe.
Jala jalal. Allahumma amin ya Rab.
Wahusika Mwenyezi Mungu awakinge na kila balaa, awakinge na husda, awakinge na yote ambayo inaweza kuwa ni sababu ya kuweza kubomoa vyombo kama hivi. Bali Mwenyezi Mungu alete maendeleo ya vyombo hivi na wapate vingine zaidi na zaidi, iwe kama vyombo vya kimataifa. Na.
Wapenzi wa Nusra TV, hapa bado tupo kwenye ukumbi na baadaye kidogo kuna harakati ya mayatima aitamu watapewa vijizawadi inshallah, na imani kwamba bado tutakuwa tuko pamoja kuendelea, tunakujuza lile litakalojiri katika matukio mbalimbali ambayo yatapatikana hapa, na imani usichoki kuwa nasi, endelea kuvumilia na kututazama, na pia vile vile endelea kushare vipindi vyetu kwa wengine na kubonyeza subscribe ili uzidi kupata mengi inshallah. Zidi kuwa nami mtangazaji wako Imam Musa Pedaya kutoka Nusra TV. Ma'asalam.